Ujasusi wa Urusi umebaini kwamba Marekani imepanga kufanya mashambulizi makubwa katika eneo la Crimea, eneo ambalo Urusi inadai ni katika maeneo yake. Hata hivyo, kuidhinishwa kwa Washington kuhusu shambulio la Ukraine dhidi ya Crimea kwa kutumia silaha za magharibi kunaonyesha kwamba Marekani haina nia ya amani. Balozi wa Urusi mjini Washington, Anatoly Antonov, amesema Washington imewapinga kabisa wanachama wa G7 kwa matakwa yake kuhusiana na mzozo wa Ukraine. Zaidi ya hayo, inakaza sana misimamo yake katika masuala mawili muhimu. Ninarejelea makabidhiano ya ndege za F-16 kwa serikali ya Kiev na vile vile idhini isiyo na masharti ya washambulizi dhidi ya Crimea kwa kutumia silaha za Marekani na za Magharibi. Hatua kama hizo kwa mara nyingine tena zinaweza kuwa wazi kwamba Marekani haijawahi kuwa na nia ya amani, alisema. Mjumbe huyo aliongeza kuwa Urusi itaona mgomo dhidi ya Crimea kama shambulio kwa eneo lingine lolote la shirikisho la Urusi na kuitaka Marekani kuzingatia hatua zinazoweza kuchukuliwa na Urusi. Antonov pia amesema kuwa Ukraine inakosa miundombinu ya kutumia ndege za F-16 pamoja na idadi inayotakiwa ya marubani na wafanyakazi wa matengenezo. Kulingana na Antonov, yote haya yanazua wasiwasi kuhusu ushiriki wa siku za usoni wa NATO katika mzozo huo, wakati ndege za Marekani zitakapopaa kutoka kwenye viwanja vya ndege vya NATO zikifanyiwa maboresho na majaribio na wakijitolea katika kuhakikisha hilo linafanyika. Hata hivyo, hapo awali Rais wa Marekani Bwana Joe Biden alimwambia mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky kando ya mkutano wa kilele wa G7 mjini Hiroshima kwamba Marekani na washirika wake wataanza kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine kwa kutumia ndege za F-16. Wakati huo huo, mipango ya kushambulia katika eneo la Crimea inapangwa. Hapo awali, mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Jack Sullivan amesema kuwa Marekani na washirika wake watajadili na mataifa gani hasa yatatuma ndege hizo za F-16 nchini Ukraine, lakini ni wakati wa kuhakikisha Ukraine kwamba inapata silaha hizo za kutosha. Kadhalika, wakati huu Urusi imeeleza kwamba majasusi wake wameshabainisha kuwa F-16 zipo katika orodha ya silaha zitakazotumika katika kurusha makombora katika eneo la Crimea. Aidha, katika eneo la pwani lililojaa ngome za ulinzi, barabara kuu iliyo na mitaro ya kuzuia vifaru, uchambuzi wa satellite umefichua baadhi ya ulinzi mkubwa uliojengwa katika maeneo hayo ya Urusi inapojitayarisha kwa mashambulizi ambayo yatafanywa na Ukraine katika mgongo wa Marekani. Baada ya miezi kadhaa ya kukosekana kwa hatua yoyote ya kwenda mbele, shambulio linatarajiwa huenda likafanyika katika eneo la Crimea ambapo Marekani inatajwa itatekeleza shambulio hilo. Katika eneo la pwani ya magharibi ya Crimea ambayo ilitwaliwa mwaka 2014, awali ilijulikana kwa mahoteli zake za ufukweni na ni miongoni mwa maeneo ambayo yatashambuliwa. Sasa badala ya miale ya jua na miavuli, ukanda wa pwani unaoenea kwa maili 15 sawa na kilomita 25 umejaa miundombinu ya ulinzi iliyowekwa na askari wa Urusi. Urusi baada ya kugundua maeneo muhimu ambayo yatashambuliwa, picha zinaonyesha kwamba maeneo mbalimbali hasa ya pwani ya Crimea ndiyo ambayo yatafanyiwa mashambulizi zaidi, na haya ni maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa kuna hoteli za kitalii. Kadhalika kuna maeneo mengine ambayo nyuma ni mstari wa mitaro na kutoa ulinzi kutoka kwa mashambulizi yanayoingia. Mitaro kadhaa pia inaweza kuonekana kando ya fukwe. Safu ya mbao, mashine za kuchimba na kuhifadhi meno ya nyoka kando ya pwani zinazoonyesha kuwa kazi ya ujenzi ilikuwa bado ikiendelea wakati picha hiyo ilipopigwa mnamo mwezi Machi. Hata hivyo, shambulio hilo katika eneo la Crimea linatajwa kwamba ni shambulio kubwa zaidi ambalo halijawahi kutokea. Lakini kuna maeneo mengine kama Tokmak, mji mdogo ambao upo katika njia kuu ya kusini mashariki mwa nchi ambayo vikosi vya Ukraine vinaweza kutaka kutumia kuikata Crimea kutoka kwenye maeneo mengine yanayoshikiliwa na Urusi. Kumekuwa na ripoti kwamba raia wa Ukraine wamehamishwa ili kugeuza mji huo kuwa ngome ya kijeshi. Hii itawapa askari uwezo wa kupata vifaa na hifadhi ya kukimbilia. Aidha, maeneo yote hayo tayari yapo katika ulinzi mkali wa Urusi.
Kadhalika kuna maeneo mengine ambayo ni barabara kuu iliyopewa jina la E105. Hili ni eneo ambalo lipo na ukubwa wa maili 22 sawa na kilomita 35 katika barabara kuu magharibi mwa Tokmak. Eneo hili ni miongoni mwa maeneo ambayo yamepangwa kufanyiwa mashambulizi na pia Urusi tayari imeshapanga namna ya kukabiliana na mashambulizi hayo. Ikiwa vikosi vya Ukraine vitajaribu kutumia barabara hii, kuna uwezekano Urusi ikavilenga vikosi hivi kwa silaha nzito kutoka nyuma ya ulinzi wao. Nafasi ya Urusi pia iko katika safu ya barabara nyingine iliyo karibu na T401 ambayo inaweza pia kulengwa. Hata hivyo, Warusi wana wasiwasi kuhusu vitengo vya silaha vinavyojengwa hivi karibuni vya Kiukraine. Ikiwa vitengo hivi vinaweza kuingia kwenye barabara kuu, vinaweza kusonga haraka sana, anasema Kanshan, mmoja kati ya wanajeshi huko nchini Urusi. Eneo lingine ni eneo la kaskazini mwa Mariupol, eneo la Rivnopil. Katika bandari ya Mariupol kuna nafasi ya kimkakati kati ya maeneo yanayokaliwa na Urusi mashariki na Crimea kusini. Pia inakuwa ni ishara ya upinzani dhidi ya uvamizi wakati wapiganaji wa nguvu wakishikilia kwa miezi kama jiji lilivyozingirwa. Eneo hili pia ni miongoni mwa maeneo ambayo Marekani inataka kuyashambulia, na wakati huu pia Urusi inatarajia kwamba Ukraine inataka kujaribu kutoa tena eneo hilo, na iliamua kuangalia eneo linalozunguka jiji hilo na kusababisha ugunduzi wa mkusanyiko wa mitaro katika eneo hilo. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanafanyika wakati huu. Marekani imeshaandaa picha kamili ya namna ya kushambulia katika eneo la Crimea na maeneo jirani ya Crimea, na lengo lake ni katika kuhakikisha wanajeshi wa Urusi wanaondoka katika maeneo hayo. Na inatajwa kwamba mitaro katika eneo hilo kuna askari ambao wamejificha, na kunadaiwa kwamba pengine Urusi inatafuta njia ya kuhakikisha kwamba inawaondosha askari hao miamvuli. Inaonyesha kwamba Urusi inajiandaa kutetea maeneo yote ya ardhi ya wazi, lakini pia kwa kutumia ulinzi ulioimarisha pamoja na mtandao wao wa kijasusi. Lakini wachambuzi wengine wanaona kuwa vikosi vya Ukraine vinaweza kutumia picha sawa za satellite na uchunguzi wa ndege zisizokuwa na rubani kutambua na kupita katika maeneo ya ulinzi huu ambayo tayari Urusi wameshayafahamu na tayari wameshagundua watakavyofanya mashambulizi yao. Alexander Lord kutoka kampuni ya ushauri ya kimkakati ya CB Line Limited anasema, kwa hivyo Warusi watajaribu kufidia vikosi vya Ukraine kwenye njia fulani ambazo zimechimbwa kwa wingi na kulengwa mapema na mizinga ya Urusi. Lakini ni wazi Marekani katika mikakati yao ambayo tayari imeshajulikana hawataweza kukamilisha mikakati hiyo, labda tu watakapokuja na njia nyingine katika kufanya mashambulizi katika eneo hilo la Crimea. Basi mtazamaji, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.